Na nakuambieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika safari yetu. CCM ya jana, CCM ya leo ishakuisha ile. Wana mabavu ndio walobaki nayo, hawana watu tena. Lakini tumeambiwa hakuna lilokuwa na mwanzo likawa halina mwisho. Lakini sisi hatuwezi kusubiri, inabidi tufanye jitihada kubwa na za maksudi kuhakikisha kwamba tunakifuta Chama cha Mapinduzi kwenye medani na historia ya nchi hii. Hiyo ndo njia pekee tutakuja kupata ahueni na matumaini na dira wa Zanzibar. Na jamani, tatizo sio Watanganyika, tatizo ni CCM. Fitna wametia CCM baina ya Watanganyika na Wazanzibari kutokana na uovu wao na sera zao mbovu. Nimalizie la mwisho, maridhiano. Urithi tulioachiwa na marehemu mzee wetu Maalim Seif ni ya maridhiano. Hilo tusilidharau. Maalim Seif ameweza kuendelea kuongeza wafuasi wake wakati wa uhai wake na hata baada ya kufariki kwake kutokana na misimamo yake na imani yake. Hata sisi wengine ambao kihistoria hatupasi kuwa huku, tulibadilika baada ya kuona udhati wa nafsi yake. Na hili msilichukulie kwa wepesi wepesi. Na ndio maana mwanzo nilikwambieni, nilianza kuwa katika mtu ambaye nikimtukana na kumhujumu, hatimaye nimekuwa mpiga debe wake mkubwa. Pana sababu, sio bure. Maalim Seif alikuwa mkweli, hakuwa mnafiki, hasa kwenye misingi ya maridhiano.